Wachezaji watatu wa klabu ya Simba Sport Club leo watakuwa kwenye kibarua kizito kwa ajili ya kuliwakilisha vyema taifa lao. Tunafahamu kwamba ligi imesimama na sasa hivi kila wachezaji ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa basi wameenda kuwakilisha ipasavyo. Kwa Tanzania tumeona Bocco, tumeona Erasto Nyoni, tumemwona Faisal Salum, lakini pia tumemwona Simon Msuva, tumemwona kina Samatta, kina Kapombe, Mohamed Hussein, vitu kama hivyo. Lakini kwa timu nyingine kama Mali au sio Kongo, pia wachezaji wameitwa na wameshakiwasha tayari kule kwenye timu zao taifa. Sasa leo miongoni mwa wachezaji ambao wanaitumikia klabu ya Simba Sport Club nikimzungumzia Rally Bwalya au wenyewe wanapenda kumuitaga Magician Football. Aya sawa, maestro. Lakini pia kuna Duncan Nyoni, yupo Peter Banda. Sasa leo kitaenda kuwaka kabisa, wataenda kukiwasha kwenye timu zao za taifa kuliwakilisha vyema kabisa taifa lao. Kwa hiyo leo watakuwa kwenye wachezaji wanasema Simba wenyewe wamewaposti wakasema wachezaji wetu ambao leo watakuwa dimbani kucheza ama kuchezea timu zao za taifa kwenye michezo ya kufuzu kombe la dunia. Picha zao kama hizo unamwona Duncan Nyoni, lakini pia Peter Banda na Rally Bwalya. Kwa hiyo kazi ni kwao leo kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri kabisa. Kumbuka pia watawasili hapa nchini baada ya kumaliza tu michezo yao hiyo ya kuwakilisha timu zao za taifa ili kuendelea kutumikia klabu na maisha yao yaendelee. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo unaweza kutazama kwamba leo mambo yanaweza kuwa vizuri. Kumbuka pia Rally Bwalya naye ni moja kati ya wachezaji tegemezi kabisa pale kwenye klabu ya Simba Sport Club. Duncan Nyoni ni ingizo jipya ambalo pia limefanya vizuri na kuonekana pia kuvutia watu wengi. Kina Peter Banda nao hawajapata nafasi sana ya kucheza, lakini watu wanatumai basi mambo yatakuwa mazuri. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambao umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza kutana na notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, naomba kwa wasaa huu nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.